Beki wa Inter Miami Jordi Alba amestaafu soka la kimataifa baada ya kuitumikia timu ya taifa ya Hispania kwa miaka 12. Taarifa hiyo ilishtua mashabiki wa taifa hilo akidai maamuzi hayo yamefuata baada ya rais wa shirikisho la Hispania Luis Rubiales kufungiwa na shirikisho la soka kimataifa FIFA. Hata hivyo, maamuzi ya beki huyo hayahusiani na kashfa iliyomkabili rais huyo, kwani alizungumza na kocha wa Hispania wakati anaondoka Barcelona na kujiunga na Inter Miami. Alba alijumuishwa katika kikosi cha Hispania tangu Oktoba mwaka 2011. Alicheza kwa mara ya kwanza dhidi ya Scotland katika michuano ya Euro iliyofanyika mwaka 2012. Pia alishiriki katika Kombe la Dunia mwaka 2014, 2018 na mwaka 2022 na Euro aliyofanyika mwaka 2016 na 21, pamoja na kucheza Kombe la Shirikisho mwaka 2013 na michezo Olimpiki ya mwaka 2012 yaliyofanyika London. Alba kuondoka kwenye majukumu ya Hispania inamaanisha kuwa Inter Miami itaendelea kupata huduma yake wakati wa mapumziko ya kimataifa, kwani ligi ya Marekani itakuwa inaendelea. Wakati huo huo, kocha Inter Miami Tata Martino amethibitisha kwamba Lionel Messi atakosa mechi mbili kwa sababu atakuwa katika majukumu ya mechi za kimataifa akiwa na kikosi cha Argentina. Alba amechezea Hispania mechi 93 na alikuwa sehemu ya kikosi kilichobeba ubingwa wa Euro mwaka 2012. Pia alifunga katika ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Italia kwenye fainali. Hivi karibuni aliongoza Hispania ilipobeba ubingwa wa Kombe la Mataifa Ulaya kufuatia ushindi wa penalti 5-4 dhidi ya Croatia. Beki huyo alijiunga na Inter Miami baada ya kuitumikia Barcelona kwa miaka 11 na kuungana na Messi na Sergio Busquets.